Jambo la nne, wallahi Aba Muhammad, kwa kile nilichokiona katika sauti zako, mimi naona kuacha kufundisha kuliko hayo makubwa uliyoyaingia ambayo yanakuzidi wewe, wala si
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibrahim Siafu hapa naongea. Mtambo wa kurekebisha tabia. Ukiwa umepinda tunakunyosha. Ngoja ninywe maji kwanza. Makini nikiongea lazima ninywe maji, sio? Aya, wazee, huyu jamaa bana anaitwa Soloka. Na sijaongea siku nyingi nao. Unajua mie nimepumzika kidogo, nilikuwa kuongea nao majamaa. Kwa sababu kuwanyosha wagonjwa, kuwatibu wagonjwa wa akili ni kazi. Si kitu rahisi kufanya kazi mental. Mimi nafanya kazi mental na wanyosha wagonjwa wa akili kama huyu Sokola nani Soloka, ng'ombe wa maziwa huyu. Kuna vile vikuwadi vilivyotumwa kina vya Burumaisa, kuna Kiabu Swiki Hajra, kina Kiabu Juhaifa, wale wapumbavu washenzi waliokosa malezi, wale wanaingilia mambo yasiyowahusu wale. Tunashukuru ya kwamba wametulia. Na sio hawa, tuna wengine wote ambao walikuwa wanafanya upumbavu. Hata huyo Kasim Mafua mwenyewe katulia. Kwa sababu mpaka leo hajatujibu zile picha, ilikuwaje akapiga picha ile hali picha ni haramu. Kakaa kimya mpaka leo, hana majibu. Na wala sio kama eti shehe hakujibu wewe. Shehe wenu anawajibu watu wabovu kuliko mie. Ije kwa wabovu anaongea nao kuliko mie na anawajibu. Kwa nini mimi asinjibu? Hana point. Huyu sasa kijamaa, hichi kijamaa kinakaa bara mikoani huko. Watu wa Kondoa tunaelewana vizuri. Lakini watu wa Kondoa mnisamee tu kwa huyu mjinga wenu huyu. Huyu mjinga huyu. Kawadhalilisha. Ni sawa na kwamba atokee Mzanzibari huku afanye ujinga, atakuwa katudhalilisha. Ndo huyu hapa. Huyu kawadhalilisha. Hapo alipo kaingilia ugomvi ambao haumuhusu. Kaingilia ugomvi ambao haumuhusu na bila shaka katumwa. Na mtumaji mkubwa na watuma watu hapa Zanzibar ni kile Kiabu Kibonge. Rasul fitna, kichwa cha fitna kipo Jumbi pale. Na sijui ana power gani ya kwamba anawaita watu anawatuma. Yaani kila mtu kamfanya kijakazi wake. Yule Abu Rumais akafanya kijakazi katumwa. Sijui Kiabu nani, kuna kijamaa kimoja kipimbi, sijui Kiabu Juma, sijui Kiabu nani, sijui. Kipo pale kipimbi kimetengeza hutuba, kinaogopa hata kututaja majina. Kimetutaja kimafumbo, kimetumwa. Sijui akaja nani tena katumwa. Huyu naye ndo anaonekana wa maana, sijajua tena umri gani. We Soloka, una umri gani kwani? Inaonekana ndio kwenye umri miaka 20 25. Kwa sababu Abu Kibonge kichwa cha fitna hafiki hata miaka 40, hafiki yule. Abu Meri hafiki miaka 40, kitoto kile kibonge tu. Kimenenepa tu, kitumbo hicho kama pipa, kimenenepa tu kwa sababu ya kula kilichokuwa kinalishwa kwao zamani, kwa sababu ya babake sio alikuwa na uongozi gani sio katika serikali. Hana hata umri, mtoto mdogo Abu Meri. Cha ajabu eti Abu Meri anawatuma watu kama hawa ndo wanaojifanya wana elimu. Hawa wana elimu wapumbavu tu. Haya, kajitokeza mwingine tena anaitwa nani? Abu Labasi, sijui ndo mpumbavu, ndo huyo mlevi mwenyewe. Huyo tutamjibu, atajibiwa. Wapo vidumi watamalizana naye. Mimi kwanza nadili na huyu hapa. Huyu jamaa eti ndo amekuja kumkosoa Abu Muhammad Hasnu. Ndo kaja kumkosoa. Hebu sikilizeni vile alivyokuwa anamkosoa Abu Hasnu.
kama nataka kudogodesha.
Sikilizeni.
Kwa nilichokiona katika sauti zako, usomaji wa ibara, ufahamu ibara, maneno ya ulama, yani kuanzia wewe na mfano wako, ukakaa ukasoma ukaacha kufundisha, ni bora kuliko kuyaingia hayo makubwa uliyoingia.
Mnamfahamu ya kwamba eti kajiona yeye ndo yuko sawa juu ya hichi alichokuja kukikosoa. Anamwambia Abu Muhammad Hasnu kwa yale tuliyoyaona, sijui mambo ya ibara, sijui kufanya nini, ni bora tu ukaacha kusomesha. Yaani kenge huyu mpumbavu ng'ombe huyu kutoka Kondoa eti anakuja kumwambia Abu Muhammad Hasnu ni bora aache kusomesha. Yaani ndo vile vile kujitukuza, kujifanya wao ndo wamesoma sana kuliko wenzao, ya kwamba eti wao ndo wana elimu za kutosha kuliko wenzao hapa ambao tunaishi nao kutoka Zanzibar. Abu Muhammad Hasnu kasomesha miaka mingapi? Anasomesha ngapi? Mimi namkumbuka sendi tu pale Faruki, lakini anasomesha zamani. Tokea mimi naanza kuingia kwenye suna anasomesha mpaka leo. Kenge mmoja huyu eti anakuja kumwambia Abu Muhammad Hasnu eti ni bora aache kusomesha. Mpumbavu huyu. Halafu msikilizeni sasa, ndo tumsikilizeni yeye hivyo anavyotoa yeye hizo haya. Msikilizeni hapo.
Huwa zinawadhihirisha watu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin wa nablu akhbara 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 wa nablu akhbara.
Hasa ndoni wanablu akhbarakum, wanablu akhbarakum. Ndoni sasa.
Shenzi moja wewe ndio unakosoa dini hapa. Haya, wewe ndio unajua Abu Muhammad Hasnu ndo hajui. Wewe ndio unajua ndo hichi ndo nini hichi? Chafu huu. Qurani gani hii? Hivi kweli mlevi wa Pemba ndo asome hivi Qurani? Hebu njoo mpumbavu mmoja wewe, inaonekana Zanzibar hupajui. Njoo Zanzibar tukutafutie mlevi asome Qurani, mpumbavu wewe. Ndo hivi. Wanablu akhbara, wanablu akhbara, mshenzi wewe. Ndo nini sasa unaharibu Qurani? Ndo nini? Ndo nilivyosomeshwa hivi? Haya sasa, wakati natengeneza hii video nimemkosoa mpaka nimechoka. Yaani hapa mmeona hapo kila wakati nampigia maex ya kwamba sivyo. Nikampigia mpaka kengele sivyo. Mwisho nikalipiga mikwaju shenzi hilo. Sasa sikilizeni inavyotakiwa. Nadhani unanisikia we mpuzi we, unanisikia? Hebu isikilize aya inavyotakiwa isomwe hivyo.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين، حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم، والصابرين ونبلو أخباركم، والصابرين ونبلو أخباركم.
Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin wa nablu akhbara wa nablu akhbara.
Aise Soloka nini Soloka, mbona kichwa kigumu? Sio wanablu akhbarakum. Aya inasema waswabirina wanablu akhbarakum. Aise, hivi nyekondoa ndo mnavyosomeshwa hivi? Wanablu akhbara nini? Wanabelua, wanabelua, wa. Shenzi wewe.
Wanablu akhbara. Wale ambao walikuwa wana chuki dhidi ya dawa na mashehe wake, Allah atawadhihirisha kwa mitihani na fitani. Ndio maana akasema pia amhasibtum an tutraku walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum. Kama pia amhasibtum, kama pia amhasibtum, kama pia amhasibtum.
He kondoa we, Soloka we, Soloka we. Amhusibtum tena jamani. Amhusibtum kweli? Hivi kweli ndo mlevi wa Zanzibar ndo asome hivyo amhusibtum? Ah, unanchosha, unanchosha. Amhusibtum. Hey.
Kama pia amhasibtum, kama pia amhasibtum.
أم حسبتم أن أم حسبتم أن أم حسبتم أن أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون.
Akasema pia amhasibtum an tutraku walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum.
Wewe ng'ombe wa maziwa, shesi kishasoma amhasibtum. Si sheka kusomea hapo amhasibtum an tutraku walamma ya'lamillah. Sikasasoma shehe. Amhusibtum ya nini sasa? Wewe mbona unanchosha? Hivi kweli mlevi wa Zanzibar ndo soma hivyo amhusibtum kweli? Ah, halafu ndo unajifanya wewe unajua, ndo unajua, ndo umesoma hivi. Ndo hivi. Ah, unanchosha bana wewe mtu wa Kondoa bana.
Pia amhasibtum. Kwa hivyo Sheikh anasema hata innahum kanu yakhtalifuna fi masailin kabira wa fi masailin aqadiyya.
Maana ncheke tu. Ibara hiyo hapo sasa. Abu Muhammad Hasnu unamwambia kuhusiana na ibara afia mbovu. Haya ndo nini sasa? Fi masaili ndo nini sasa? Ibara ya wapi hiyo? Ina maana wewe hata mamnuu minasarfi wewe hujui wewe. Alafu unajifanya nyie ndo mnajua, washenzi wa moja nyie. Hakuna ukamilifu. Hii lugha hatukuzaliwa nayo, tumeisoma. Ukamilifu haupo kwa mwanadamu kenge nyie. Mwanadamu ana mapungufu katika kila kitu, haijalishi amesoma. Mujue hicho kitu. Sasa ikiwa wewe umemkosoa Abu Muhammad Hasnu, wewe ndo unafanya uchafu gani hapo? Uoza kabisa huu, mshenzi wewe. Hivi mwanao ndo anakusikia babake ndo anasema hivi? Pumbavu moja wewe. Angalia usahihi hapo umekuwekea hapo.
Fi masailin kabira wa fi masailin aqadiyya kabira wa fi masailin aqadiyatin walau kanu ala haqqin, hata kama watakuwa juu ya haki. Watikhadhu salafia kamanhajin hizbi, Na kufanya usalafi ni kama manhaji ya kihizbi. Fala shakka anna hadha khilafa as-salafiyya, fala shakka anna hadha khilafa as-salafiyya, hapana shaka. Fala shakka anna hadha khilafa as-salafiyya,
Huyu jamaa ningekuwa niko karibu naye ningempiga mikwaju kweli kweli, sio mikwaju ya kwenye simu. Mwambieni, mpelekeni ujumbe wangu. Angelikuwa karibu ningempiga mikwaju huyu shenzi huyu. Fala shaka anna hadha khilafa, fala shaka anna hadha khilafa. Ndoni eh? Ndoni sasa habaru anna yu hapo ndoni sasa. Alafu ndo kuna wanafunzi eti wanatoka huko wanakuja kusikiliza wewe eh? Yaani ndo kuna watu wamekaa wanaacha kazi zao wanakuja darasani na kakitako wangusikiza wewe. Fala shaka anna hadha khilafa ndoni eh? Eti wewe ndo unamwambia Abu Muhammad Asnu aache kusomesha. Ndo hivi usomeshe wewe hivi? Fala shaka anna hadha khilafa. Ndo wewe pumbavu moja, wewe ndo uache kusomesha. Na hapo ndo umekosolewa kidogo hapo. Yaani kama watu wanakuchambua ndo anakutauoza. Pumbavu wewe. Ukamilifu unatoka kwa Allah peke yake. Sio mkikaa mitandaoni mtu akikosea aya tu mna mradi washenzi nyie.
hapana shaka. Fala shakka anna hadha khilafa as-salafiyya, hapana shaka.
Aisee, umenipa shida. Yaani clip mpaka nimeimaliza umenipa tabu. Maana nimekupiga mikwaju ya kutosha, nimekupigia kengele za kutosha, kichwa kibovu, ng'ombe wa maziwa na kuita tena. Hilo ndo jina ambalo umepewa. Nasema tena, Wazanzibari kuna baadhi ya mambo mtuachie wenyewe, na wala sijitokeze punda akasema tunafanya ubaguzi, kwa sababu hata nyie mlishatubagua. Wapumbavu. Mbwana Abdi ndo mbwana nani ule pale kishaongea wazi wazi ubaguzi, na bado kuna na wengine washafanya ubaguzi, washaongea maneno mabovu juu ya Wazanzibari. Tunawaambia mshike adabu zenu. Hiyo ndo kauli natoa. Alafu mimi nikisema ndo nishasema, hakuna mtu akunizuia. Sasa ajitokeze, mfano nani atanzuia? Who can stop me? Nani? Nasema tena, hizi habari zetu huku katika daura zetu mtuachie wenyewe. Kaeni kwenu huko. Viko vitu vya kujadili mkatoa radi tukaelewa. Kuna mambo msiyaingilie. Abu Muhammad Asnu mmemzuia. Kisa nini? Kisa kaongea ukweli. Kichwa cha fitna rasu kipo Jumbi pale. Yeye ndo anatengeneza fitna na gombanisha watu tu Abu Meri mpumbavu. Na sijui anawapa nini nyie mpaka anawatuma nyie mseme. Yeye kwani hawezi kusema yule? Yeye kibonge hawezi kusema. Mimi nashangavo ya kwamba eti Abu Meri mara mtume Abu Rumaisa, sio mtume Abu nani, sio mtume Abu nani. Na nyie mkitumwa mnakubali tu, wapumbavu nyie. Mwacheni aseme mwenyewe. Mwacheni aseme mwenyewe. Mbona asemi? Anabakia tu, oh, sie hatujibizani na wapumbavu, mpumbavu mwenyewe. Mbona wengine wanawajibu? Sababu huna cha kujibu. Umefitinisha watu wangapi wewe? Leo hii tunawatuma watu waitengeneze fitna. We Soloka mpuuzi, bakia huko huko. Haya magomvi ya huku yaachie. Nyie ndo mlokuja mkafarakanisha watu. Kasimafua kavunja fitna, kavunja heshima za watu wangapi? Ye nani mpaka we na mamlaka ya kusema mtu fulani kwanza leo asisomeshe wapi, asomeshe wapi? Man huwa nani yeye? Ana mamlaka gani? Nani yeye? We Soloka mpuzi, bakia huko, ukome, ushike adabu yako tunakwambia. Wewe Abu Umeiri kama kidume kweli, inuka na wewe, sio na watuma watu. Nasema tena, tutawanyosha na mtanyoka kama rula. Nipo kwa ajili ya kuwanyosha wajinga. Msichokijua mimi nakaa na mental. Kwa hiyo wagonjwa wa akili wote nawajua kuwashughulikia. Wapuuzi wakubwa nyinyi. Hapo nimemalizana na wewe Soloka kwa sababu huna cha kujibu. Ushapigwa radi kibao za kielimu, hujajibu hata moja mpaka leo. Tunadili na wagonjwa wengine, shenzi we.